Don Expo, where you meet your favorite celebrity in detail.
As usual ni live kupitia YouTube channel yetu ambayo ni EFM Tanzania. City Boy yuko hapa, Spa kwa mbali, gang tena limeongezeka kwa sababu Chino naye amefika hapa.
Yeah.
Ukisikia Chino amefika hapa basi unajua na mavijana wengine pia wako hapa as usual. You understand?
Hai.
Ile time ambayo tunakwenda kupiga stori zetu za NMB, mafedha kidogo na nini ambacho kinaendelea, ndio muda wake wa sasa hivi, si ndio bwana City Boy eh?
Yeah, bro.
Chino inakuaje?
Safi bro.
Umefika, nimekutupa kwenye kiti chako kwanza ukaniambia kiti changu.
Hapo nikija lazima niwekwege hapa.
Big time. Juzi kati mara ya mwisho umekuja ilikuwa ni kupromote show yako ile.
Yeah, yes.
Yeah, jambo limefanyika, nimeona umewashukuru watu na nini.
Yes, limefana sana, lilifana.
Limefana sana.
Yes, nashukuru Mungu na nilisahau kuwashukuru pia baadhi ya watu ambao walikuwa wanatusaidia hapa, kina Meneja Sandra na nani, au sio, ambao ndio wametusaidia kuorganize mchongo, kina Maduka na watu wote wengine, lakini bila kukosea my boss pia Isa, au sio bwana, Vibe Zone, au sio?
Yeah. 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 Okay. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru jambo limekuwa kubwa, Watanzania walitusikiliza, wametusapoti na kaka zangu wengine wote.
Yeah. Mimi najua wakati show zikiwa zinaandaliwa kama hivyo, mara nyingi kuna kitu unakiwaza target ama mawazo ambayo uko nayo na show yako itakavyokuwa.
Yeah.
Ulichokuwa unakiwaza umekiona kwenye picha ambayo ulikuwa unaitegemea.
Na zaidi kwa sababu umeona baada ya msukosuko tu kuanzia katikati, kwa sababu show ilikuwa imeshapangwa vizuri kabisa, lakini sasa baada ya kwenda South Africa ile kurudi unakutana na taarifa mpya.
Kweli eh? Okay.
Kwa hiyo ikatufanya kama tukayumba hivi.
Vitu vikachanganya.
Unajua kama tulikata tamaa, kwa nini imekuwa hivi?
Yeah.
Tukajitahidi ku calm down na kutaka kidogo kuhusisha wakubwa ili kama kuna lolote tuweze kusolve, kwa sababu mbona imekuwa ghafla hivi afu hamna kinachoeleweka.
Yeah.
Lakini wakubwa kuonyesha kwamba yani wamezamilia, yani hawataki chochote, na hawataki mimi nijue chochote na hawataki chochote.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nikaona ndugu zangu hapa hamna option.
Noma sana.
Hii kama tunaanguka sawa, lakini kama Mwenyezi Mungu yuko na sisi itakuwa noma.
Yeah.
Kwa hiyo hata nikasahau hata kuposti tena baadhi ya wasanii wengine ambao wameconfirm. Unajua zile kama unaifuatilia show tulikuwa tunajiposti wenyewe tu mara nyingi zenyewe picha zetu na vitu vingine.
Yeah. Posti nyingi sana. Yeah. Yeah.
So mapokezi Mwenyezi Mungu, unajua Mungu si Asumani.
Ni kweli.
Unachokiomba, na hasa kama mtu kama mimi maisha yangu yote nimepitia nikiwa na Mwenyezi Mungu, naona nitatulia vitu vyangu mara nyingi, wanangu mashahidi ya.
Yeah. Yeah.
So kweli tunafika tu, tunalaja, tunafika tu kidimbwi nini. Kiukweli hatukuwa tunaamini kama watu watajaa wengi kiasi kile kabisa.
Imani hiyo ilikuwa haipo hiyo.
Haikuwa haipo, tukajua kabisa hapa wanangu tunaweza tukazalika, ila naamini amna kuna audience fulani tutaipata hivi.
Yeah. Namna.
Lakini audience ikawa sio mchezo. Yeah.
Safi, safi, noma sana. Nimeona zile pesa ambazo mtazipata pia ulisema zitaenda kwenye zile familia ambazo
Tayari tushaagizia pikipiki kwa sababu tulikuwa tunafanya kwa ajili ya wale madogo waliovunjika miguu, unajua.
mlipata nao ajali wale.
Wale wana familia zao, unajua.
Yeah.
Na familia zao wanatupigia tena simu sisi kwa ajili ni madogo ambao kabisa wanategemewa katika familia zao. Na ndio maana umeona tukawashika mkono tukawa nao. Ikatokea ile bahati mbaya na waga kila show tukimalizana nao wanatuma hela makwao. Kwa sasa unajua familia wale wanapigiwa Chino. Chino sasa unawalea wale. Bado tena wapigia na familia zao, nikaona mzigo utakuwa mkubwa na mambo ni mengi.
Sawa.
Tukaona hebu tufanyeni show hii, wazo walokuja nalo hiyo maduka ili kwa ajili ya kuwachukulia hata pikipiki ya madogo zile zinaingizia hela, wanaweza kuzikasaidia kwao na sisi tukaendelea na vitu vyetu vingine.
Safi.
Yeah.
Nice idea.
Yeah.
Wazee wangu yente, poshi, bwai.
Yente bro.
Tuko vizuri?
Tuko poa.
Safi. Noma sana.
Okay.
Unataka uzabe point? Ama bado unataka kufanya? Nimeona umetease Chino ngomako. Ni ngoma uko na tease ni nini? Uko na beat kubwa.
Ni ngoma yangu mpya ina tease inaitwa Bless.
Bless, yeah.
Bonge moja la ngoma ipo inaiachia kwa watu ambao watakuwepo kwa tuza pale Jumapili hii.
Bado hujaiachia?
Wataisikia kwa mara ya kwanza, lakini Jumatatu ndo naiachia.
Okay.
Yeah, Jumatatu. Yeah, yuko Joh Makini na my brother Country Boy. Kali sana.
Anapenda sana wasanii wa hip hop Chino huko, anaga noma kabisa huko.
Yeah.
Watu ambao wanawazimia.
Yeah.
Napenda anachokifanya huko kwenye hip hop. Kuna watu unawaokota huwezi kuwategemea.
Yeah.
Yeah.
Obvious. Chino umeambatana na dada fulani. Sijai kuona hata siku moja na vitu.
Oh, rafiki yetu katoka UK. Unajua inshallah najua Kiswahili.
Ajui Kiswahili.
Inshallah mwezi wa 3 mimi naweza nikaa na show UK.
UK inshallah.
UK, yeah.
Mwezi wa pili niko Oman Muscat.
Oman Muscat.
Kutoka pale naunganisha Dubai. Kwa mwezi wa 3.
Unganisha Dubai.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya my sister ambaye alikuwa anasikiliza muziki wangu na yeye pia anafanya muziki wake huko.
So kwamba hizi show ndo zimefanya wewe hapo na Bad Nation msee fresh.
Kwamba show kwa nyingi hapo.
Sijui, mimi sijajua.
Sasa hujui vipi wakati mimi nakuuliza wewe?
Sasa mimi sijui bro. Sasa mimi kazi yangu.
So, yani kwamba hizi show so kwamba wewe hapo ndo zimekufanya yani ukaona yo, you know what? Mbu usinichanganye Marioo bana. Mimi mwenyewe sasa hivi mbu angalia naenda Muscat, kesho kutwa naenda zangu UK na nini na nini. So kwamba kuna design vitu vilivyokuwa vinaingia ukaona oya level ni moja hii sasa.
Oh man huko.
Hapana, sijawahi kujiweka level moja na mtu yoyote, na mara nyingi hujawahi kuniona hata sehemu yoyote nikiongea hata kama mimi ndo dansa namba 1 au sisi ndo baada, hujawahi kutusikia kokote. Kwa sababu sio vitu ambavyo tunaviaminia. Sisi tunaaminia tulipo na tunaheshimu wanetu walipo na tunaheshimu pia wale waliopita kwa walichokifanya. Hatujawahi kujiaminia kiasi.
Sawa, sasa mimi hapa nataka nikusomee comment moja ambayo nimeiona mitandaoni masaa 5 yaliyopita. Sawa? Alafu wewe utaniambia na wewe ambavyo unafikiria kutokana na hii comment. Kibinadamu kama wewe, yani wote mimi na wewe tutajadili kuhusiana na comment ya huyu jamaa.
Wewe na yeye kibinadamu.
Mimi na wewe. Huyu jamaa anaitwa Chapo 255. Huyu jamaa yukogo Twitter huaga anaweka vitu vyake fulani, anajiita Sanuka na Chapo. Yani anaweza akaweka Chino labda anaenda sehemu fulani alafu wewe kabla bado hata hujatangaza. Kwa hiyo ana kidesign chake. Kwa sometimes anatoaga mawazo na ni mawazo fulani ambaye yanasikilizwa kwa sababu ni mtu fresh. Akaandika hivi: deep down wale dancers washikaji zake na Chino hawana sehemu yoyote watampeleka mwana. Haijalishi nini kimetokea, ila kwa sasa bado Chino anamuhitaji Marioo. Hii hapa.
Umeionyesha kabisa.
Wasije wakahisi ni maneno yangu.
Nimeiona.
Umeiona mzee wangu eh? Nirudie ama unaikumbuka?
Nimeshaikumbuka.
Okay.
Chia comment kama hilo unalijibuje sasa Chino hiyo?
Wewe unaonaje hii comment?
Haja comment kitu kibaya, kaandika kitu kizuri, lakini kila mtu anakuwa na maono yake. Na sitaki kutaja jina kwa sababu sitaki kuongelea tena hivi vitu, nilishamaliza.
Haina neno.
Lakini yeye mwenyewe mhusika alotajwa hapo anajua mimi umuhimu wangu kwake na anajua mimi nilikuwa na play part zipi. Kwa hiyo anasema hivyo asubiri tu aone game linavyoenda. Afu ataona yupi walikuwa sahihi na wapi walikuwa hawakuwa sahihi. Na kwa nini? Kwa sababu sisi hatujatoka kwa ubaya na hatujasema tumetoka. Shonielewa sijui. Kwa mujibu wa maelezo hata Blaza Nani aliohojiwa juzi huyu Blaza Bezi, amesema kabisa mkubwa mwenyewe alisema amechoka kuhusiana na sisi, alitaka kuachana na sisi. Na ndio maana akapiga simu kwa mtu mwingine na kusema ishushwe.
Poster.
Unaelewa sijui post ishushwe. No nothing. Kwamba mkubwa mwenyewe alikaa akapiga story na Blaza Bezi, akaona wadogo sasa hivi tuwakatae. Maana yake au hamjaiona ile interview? Sio kwamba sisi tumesema bwana sisi tumeshakuwa sasa hivi au Chino kuna show sehemu fulani, mimi siwezi kuja kwa muda huu.
Nakuelewa.
Haijawahi kutokea hata siku hii.
Kwa mfano
Chino kaa nyuma stage na kaa na niko hivi vichino na wapo baadhi ya watu wote wanajua na kaa nacheza. Huu ni muda wa bosi, ananihitaji bosi. Mimi sina mamlaka juu ya bosi wangu. Na sijawahi kutoa mamlaka hata siku moja. So unanielewa bro wangu? So ndio maana hata umeona nimeongea siku ile niliweza kufikiria vitu vingi sana. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najifunza, naona jinsi wasanii ambavyo walikuwa wanasaidiwa, wanakuja baadaye wana disrespect au watu ambao wanakuwa wanabadilika. Mimi sijaanza tu kuwa star. Mimi nilikuwa dancer wanani wa Mavoko.
ishia kwa Mavoko Chino kwanza, to pay bills.
TikTok.